Jamani, si mnaona watoto walivyokuwa bora? Watakiwa wapate elimu safi, malezi bora.
Wewe bora wewe sio kwa hospitali wewe.
Nenda kapumzike. Yangu au ujio wangu ndio huo. Nasema asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni wilayani Nongwa.
Ndugu zangu wanakijiji, kama mlivyomsikia mgeni wetu alivyotupa maelekezo kuhusu uzazi salama kwa afya ya kina mama lakini pia na watoto. Hivyo basi, kama tutakuwa na maswali ya kumuuliza mgeni wetu, nikaribishe maswali matatu yasizidi hayo na wala yasipungue. Asanteni sana, karibuni kwa maswali.
Ewa, mimi na swali moja. Swali langu nasema hivi. Kwa sisi ambao mnaotuambia kwamba eti kujifungua mtoto mpaka aende akajifungue mahospitalini. Huko mahospitalini sisi tunasikia kuna bei kubwa. Na ukija uangalia hospitali kwamba bora hata upate mwanamke, lakini ukijifungua toto dume nasikia 300,000. Sasa kitu kinakuja kwa mkunga, yeye 15,000 mpaka 20 mtoto umepata. Hebu naomba unyooshe vizuri maelezo juu ya swali lako. Maliza mimi.
Unaitwa ndugu nani vile jina lako?
Kwa jina naitwa Salum Minziro aka Dudelao.
Asante. Mwingine?
Asante sana ndugu mwenyekiti kwa kutuletea mgeni na katufundisha mawazo. Lakini mimi na wazo moja. Nyinyi mnavyosema wasije kujifungulia kwetu sisi wakunga, na sisi mnavyoona hivi sisi ndo kula kwetu hivyo. Akija mtu hapo anatafuta dawa ya kumsaidia, mimi nikitoa dawa hapo nimeshaingiza chakula changu. Sasa je, tutafanyaje ili na sisi tupate kula? Asanteni sana.
Mwingine niliona kule nyuma kaka, karibu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Matecha, ni mzalendo na nchi yangu. Kwanza kabisa, kabla sijaingia katika mada yangu husika, naomba nikushukuru sana ndugu mwenyekiti, lakini pia nikushukuru sana kiongozi kwa sababu mmekuwa watu wa karibu katika kutuletea taarifa mbalimbali kama hizi hapa. Lakini licha ya hivyo, nikiingia katika swali langu husika ambalo limenifanya nimesimama muda huu, naomba niulize kitu kimoja. Ni kweli mnajitahidi sana kuleta mihadhara kama hii hapa, lakini si watu wote ambao tunafanikiwa kufika katika viongozi, yani katika mihadhara kama hii kupata semina na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea hapa. Je, nyinyi kama serikali mmeandaa mkakati gani ama mpango gani ama mifumo gani ambayo itawezesha sisi wananchi wengine ambao hatuwezi kufika katika vikao ama mihadhara mbalimbali ambayo mnakuwa mnaiandaa kama hivi? Je, mmeandaa utaratibu gani ambao mnaweza mkatuletea sisi wengine ambao tunashindwa kuhudhuria katika vikao kama hivi hapa? Asante sana na nashukuru sana.
Asante mwananchi kwa swali lako zuri. Hilo swali nitalijibu mimi. Tumejipangaje kwa ajili ya ufikio kwa wengine? Na ndio maana tunapiga kijembe. Hata jana tulipiga kijembe, mkutano ni leo. Kwa hiyo wenye nafasi waliofika leo wao watakuwa mabalozi kwa wengine kwenda kuwaeleza mkutano ulikuwa unasema nini, mgeni wetu alisema nini na wanakijiji chetu. Hivyo basi kwa wale ambao mmepata nafasi ya kuja leo kwenye mkutano, nyinyi ndio mtakaokuwa mabalozi kwa wengine. Asante. Mgeni, karibu kwa ajili ya maswali. Swali la baba hapa amesema yeye watoto hospitalini ni pesa. Je, ni kweli hospitali ni pesa? Maana tunasikia kwamba sasa mimi ninachojua uzazi ni bure. Sasa sijajua nawe mgeni, hebu ongea na hawa wananchi. Mimi kama mwenyekiti nisiongelee hilo, wewe ndio uongee na wananchi hawa. Lakini mimi ninachofahamu mama mjamzito ni bure hospitali. Kituo cha afya zahanati, mama mjamzito anaenda kujifungua bure. Hivyo basi mgeni, nisikujibie. Karibu ujibu maswali ya baba pale na pamoja na bibi Kuchea. Karibu.
Napenda nijibu swali la kwanza kwa baba hapo. Umefanya vizuri sana kuuliza swali hilo. Siku zote katika maisha usiwe unakalili habari za kusikia. Kwanza, zahanati au hospitali ni kinga ya kwako wewe mwenyewe, mke wako pamoja na watoto. Unapompeleka mke wako hospitali, unakwenda kuweka maisha yake salama pamoja na mtoto aliyekuwepo tumboni, kwa sababu vifo vingi vinatokea sana kwa wakunga wa jadi na kujifungulia majumbani. Hivyo baba, pindi utakapomwona mke wako ana ujauzito, fika kwa dokta wako wa zahanati, atakupa ushauri mzuri na mke wako atajifungua salama salimini. Narudi kwa swali la pili la bibi. Bibi, umesema wewe ni mkunga, utakula wapi, si ndio? Huwezi ukala kwa kupitia kwa wakunga, sawa, najua ni kazi, lakini kwa sasa serikali imepiga marufuku, na endapo itabaini kwamba unaendelea na hiyo kazi, hatua kali ya kisheria itachukuliwa. Kijana, penda nijibu swali lako, niongezee kama ilivyotangulia mwenyekiti kwamba taarifa mtazipata kutokana na kijembe kitakachopigwa, na pia yupo dokta kama utaona kuna mengi zaidi ya ndani unayataka kuhusiana na familia yako au mke wako akae salama katika afya njema pindi anapokuwa mjamzito, kuna dokta yuko hapa atakusaidia.
Asanteni sana wanakijiji kwa kufika kwenye mkutano huu. Mkutano wetu umekuwa ni mkutano wenye baraka sana, mkutano mzuri, wananchi mmemwelewa mgeni vizuri, kwani hata kuuliza maswali mmeuliza maswali ni mazuri, lakini pia mgeni ameyajibu vizuri sana. Mgeni, asante sana kwa kusema na hawa wanakijiji. Asante sana, tufikishie ujumbe wetu hata wilayani kwamba sisi tumefurahi sana kwa kuja kusema na sisi kwa ajili ya uzazi salama kwa mama na mtoto. Asanteni sana wanakijiji wangu, kikao nimekiahirisha mpaka siku nyingine tena tutakapotangaziana tena. Asanteni.
Hapo safi. Hapo wewe mzee Dude lao. Nenda kwenye gogo. Achana mimi. Oh. Watu tunaanza kupiga vitu, wanakuja kusema mambo yao. Wewe bibi kuchee. Bibi kuchee.